So
Hizo 10,000 niliweka mara 10. Hakuna moja hata ilifika tu ati 2000. Guy, nikaanza kujiongelesha kama mwenda wazimu. Nikasema, kwa nini nakuanga nimekosa akili hivi? Yaani naenda kutafuta solution kwa kitu yenye ilinikulia kazi. Sasa hii imenipeleka jela, hii inanipeleka jela, hii ni jela direct. Juu nitaambia mwenyewe aje, nitamwambia aje 100,000 iko wapi?
Kai.
Na ile kazi hakuna kitu, ni kazi ya kuuza vitu, so atapata haziko, lazima nikuwe nimeuza. Na ni Ukambani, nikitoroka ataniroga, labda anaweza niroga. Sasa ni mimi najiongelesha, nikitoroka ataniroga.
Sasa unaogopa mpaka kabote.
Nikitoroka ni Ukambani ataniroga. Nikimwambia ataniweka ndani. Nikasema wacha tu aniweke ndani juu hii nayo imekuwa serious. Naona siku zinasonga. Kila siku nikipata 10,000 naziweka ndio nifikie ile 100,000. Sasa baya kuje nilikuwa na 150.
Kai. Zimekuliwa.
Zimekuliwa.
Kai.
Nikapigia sister yangu. Sasa mwenye nilikuwa nimekuambia alikuwa nimemapproach akaniambia atajua venye atafanya. Nikamwambia bana, iko hivi na hivi. Sikumwambia nimecheza na pesa ya wenyewe, atajulia hapa. Pia yeye huwa anakufuatilia sana.
Aya.
Atajua. Hadi anakufuatanga na mtoto wake pia anafuatilianga. So hata yeye asipokuona mtoto wake atamuelezea. Nikamwambia na unisamee sana sister yangu.
Kai.
Nimeacha pesa ya kazi, nikienda kwa choo nikapata imetolewa, imeibiwa yote. Bana, na bosi yangu hawezi, siwezi, sina cha kumuelezea. Kaniuliza ngapi, nikamwambia 150,000. Alipiga nduru.
Alipiga nduru.